Mbona mabegi? Usiniambie umeaga mvua nyumbani.
Aka ana jeuri ya kuniacha mimi. Jana ameniaga naenda kazi huko. Kwa hiyo atakaa wiki nzima. Nikaona nije nipumzike huko mpenzi wangu. Au hutaki niondoke?
Hapana. Yaani hapa ndo umenikumbusha. Alikuja kuniaga ofisini. Akaniambia nitasafiri, nitakaa wiki moja. Sasa tamani huu utakuwa wakati wangu mzuri wa kuenjoy.
Na vile alivyokuwa mshamba. Yaani hata sijui nimetoka wapi na yule mwanaume. Unajua simuelewi.
Kwanza ameanza kulalamika, unajua kulalamika. Yaani nikasema yule jamaa bwana mshamba sana. Analalamika eti hakuna mtu wangu. Yaani haki za msingi hivi kama anakulinga.
Sasa nataka haki za msingi, amekuwa mtoto. Maana mtoto ndiye anatakiwa apewe haki za msingi ambaye hajui lolote la kufanya.
Sasa hapa umekuja kidogo moyo wangu utakuwa uko sawa. Manake nilikuwa nimekaa hapa na mawazo kibao, yani sielewi, lakini umekuja kinyumba kitakuwa kina furaha.
Yaani leo nimepanga nikupikie mapishi. Unajua mapishi matata. Kama ile unaona kwenye TV sotojo yani.
Lakini bado unauliza yani nyumbani.
Wewe tena. Kama nakuona.
Unajua nilikuwa nimepooza hapa. Lakini imani moyo wangu sasa hivi utachangamka. Nitajiachia. Kesho hivi zitakuwa zimeniishia.
Najaribu kuangalia lakini najua wewe smart. Kufanya usafi tu.
Sasa hivi unafanya usafi wewe. Wewe ndio utakuja nyumbani.
Naomba uniambie ukweli, kuna nini kinaendelea? Kisa manake kisa wewe ndo ambaye unakaa naye muda mrefu sana.
Kuna vitu vinaendelea, mimi mwenyewe vinaniumiza, tena vinakera. Tumeishi vizuri, hujawahi kunikosea, hujawahi kuvunjiana heshima, ila nikiwa na rafiki yako ni wapenzi.
What?
Yaani tena sio wapenzi wa polepole, ni wapenzi haswa. Na mkiwa anampenda kama rafiki yako. Na hapa ninavyokuambia hadi ni mjamzito. Kwa hiyo mimba yenyewe mwenyewe anasema kwamba ni ya huyu rafiki yako. Yaani mpaka juzi yenyewe niliwakuta tu wana kesi. Na anakuja kumkuta mara kidogo sasa.
Nachoweza kusema, naomba kuanzia leo sitaki nione unaenda kazini, utabaki kuwa hapa kama mama wa nyumbani.
Nini? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo unataka mimi niwe beki tatu wako huku nyumbani? Eh? Nikulindie nyumba ndo ulizike? Hivi leo na kesho kutwa umeumwa, nani atakaye kutibia wewe kama mimi sifanyi kazi?
Baki hapa nyumbani. Mimi ndo mwanaume na ndo nimeamua iwe hivyo. Mimi ndo nilikufanyia mpango wa kwenda kule. Na ndo ambaye ninakwambia leo hii ubaki hapa nyumbani. Hakuna kwenda kazini. I'm done.
Na mimi nasema hivi, kazi siwezi kuacha na nitaendelea na nitafanya majukumu yangu kama kawaida. Nimemaliza.
Obedi, nakuaminia mdogo wangu, usije ukaenda kufanya mambo tofauti.
Mimi naomba mimba ukaitoa. Tena kesho kuna kikoba imekuchwa. Uende dukani ukanunue dawa na
Nimesema hivi, siwezi kuitoa hii mimba na nitaendelea kuwa nayo.
hivi wewe unatumia akili yako vizuri wewe? Eh? Unawaza. Mimi Obedi ni rafiki yangu.
Kuliona hilo tangu mwanzo mpaka ukanifuata kuja kunitongoza.
Licha ya hivyo yani, licha ya urafiki niliokuwa nao mimi na Obedi, yule ni mkurugenzi wangu. Eh? Hebu kesho akija kujua mimi nimekutia mimba inakuwaje? Hebu nenda kaitoe hiyo mimba, usilete mambo yako, nenda katoe mimba hiyo.
Kwa hiyo hukuwa na mapenzi ya dhati na mimi, si ndio?
Ningekuwa sina mapenzi dhati na wewe tungekuwa tunashirikiana na tendo la ndoa.
Sasa kwa nini unataka kutoka kiumbe?
Yaani wewe nisikilize mimi sawa? Naomba hiyo mimba ni wa kwangu mimi. Umeelewa? Sasa ukiniletea mazingira kwamba oh kimekwenda kimerudi, mimi nikifukuzwa kazi tunaishije hapa ndani? Eh? Huyo mtoto umemzaa anaishije humu ndani? Huu ni wakati wa sisi kupata starehe kwanza, tustarehe, tuweke mazingira yetu sawa. Sawa? Mambo yote yatakuwa sawa, eh? Alafu baby, nisikilize sasa. I'm sorry. Ni hasira tu lakini kwamba natamani kuzaa na wewe. Natamani niwe baba wewe mama, lakini kwa wakati huu sisi mimi mpenzi wangu. Naomba utoe. Utaitoa. Eh?
ARV. Mungu wangu. Ina maana Isa ni mwathirika.
Kumbe upo nyumbani. Pokea simu sasa. Yaani baby nakupigia simu kutwa nzima, kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini upokee simu?
Mbona umekuja kunipa?
Kuja pia hakuna taarifa.
Unipa taarifa kwamba bibi kakuja nyumbani.
Jamani, si nyumbani kwangu au kuna tatizo? Kweli. Yaani upokee simu zangu bado nataka taarifa. Kwa hiyo mimi kuja nyumbani siku hizi nyumbani kwangu mpaka nipige simu. Okay, nataka nitoe taarifa. Kwa nini upokee simu zangu?
Simu ilikuwa silence. Simu ilikuwa silence.
Umeanza lini kuweka simu silence?
Isa, ina maana wewe ni mwathirika. Na wewe mwanamke unaoongea naye uko ni nani?
Ni mwanamke wangu. I'm sorry. Ni kweli mimi ni mwathirika. Hata mwanamke ulikuwa unamsikia hapo, naye pia ni mwathirika.
Mbona hukuniambia kama una mchumba?
Bora mimi mwenye mchumba kuliko wewe uko kwenye ndoa basi.
Kwa hiyo ulidhamiria kuniua, si ndio?
No. Kwenye ndoa utanivumilia kwa kila kitu. Shida na raha. Na hii ndio shida yangu. Umenisikia? Kwa hiyo naomba
Haya hayakuwa makubaliano yetu.
Usinichanganye akili yangu mwendawazimu wewe, makubaliano namna gani?
Lakini Isa, haya hayakuwa makubaliano yetu.
Nimekwambia naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu.
Vipi
Wewe vipi bwana?
Huyu nani?
Matatizo gani?
Naomba unisamehe mume wangu.
Kisa, usije ukajaribu kuongea uongo wa aina yoyote. Mimi najua kila kitu kuhusiana na wewe na Isa. Kwa hiyo nakuomba uondoke.
Mume wangu.
Kisa, I can't, siwezi kukusamehe.
Najua nilikukosea, lakini unisamehe. Shetani alinipitia tu mume wangu.
Dada, umeshaambiwa uondoke. Kwani dada vipi, hujui kukataliwa?
Mimi najua ya dozi. Ana siku nyingi anatumia dozi. Na wewe nadhani ukweli unaujua, ushaujua tayari.
Nitaenda wapi mimi? Na wewe ndio tegemezi langu hapa mjini.
Dada mbishi.
Sina cha kukusaidia.
Dunia imenifunza mume wangu. Nitaenda wapi?
Ni vizuri kama imekufunza dunia na umejionea mwenyewe.
Na wewe ndio tegemezi langu.
No, siwezi. Naomba uondoke.
Naomba unisamehe. Shetani tu alinipitia.
Siwezi kukusamehe Kisa.
Mimi nitaenda wapi?
Siwezi kukusamehe. No, naomba uondoke.
Dada, fanya uende, umeshaambiwa. Mbona unatupotezea muda? Baby.
Naomba uondoke.
Kweli nilikukosea, lakini naomba unisamehe, sitorudia tena.
Please.
Sikujua kama dunia itanifunza.
Kisa. Sina cha kukusaidia.
Sina cha kukusaidia.
Niko chini ya miguu yako. Nisamehe tafadhali.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Dada, si uende. Wanawake wengine hawajuagi kukataliwa. Ila kunipendi tena.
Ondoka.
Mume wangu amenifukuza na amejua kila kitu. Mbaya zaidi nimemkuta yuko na mwanamke mwingine.
Mimi mwenyewe kwangu hapa huna nafasi. Ila unafahamu kabisa kwamba mimi nipo kwenye mahusiano. I am sorry. Na kwanza sipo sawa kabisa. Naomba chukua mabegi yako na kila kitu uende nyumbani kwenu kwanza. I'm sorry for everything. Just leave me alone. Naomba uniache, yani siko sawa kabisa. Siko sawa, naomba uniache. Please. Niache. Sina nafasi yako katika maisha yangu. I'm sorry.